Ndugu wasikilizaji wa Tanzania wenzangu, mimi Askofu Profesa Victor Tadeus Chisanga nakuja tena siku ya leo, Jambo la kwanza, naomba tuiombee sana nchi yetu ya Tanzania. Na kwa mjibu wa ujumbe ambao Mungu amenipa leo, tuiombee nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu wengi walioko madarakani leo, hayo madaraka wamepora. Waliopaswa kuwa madarakani wamesukumwa nje. Kwa hiyo Watanzania wanahudumiwa na wasio wapenda, na kwa kujua kwamba wameingia madarakani na hawapendwi, wameingia kwa nguvu, hawapendwi. Kwa hata wanapotumika huko wanahofu tu. Kwa hiyo wanachokitaka watapata nini katika msimu huu wa kutawala kwao? Hawana uhakika kwamba wataweza kuingia tena utawala katika msimu ujao, kwa maana hawakushinda kuingia madarakani. Kwa kama hawakushinda bali walipora uchaguzi, ina maana kwamba wana wasiwasi mkubwa kwamba endapo uchaguzi ujao ukawa wa haki na kweli, hawataweza kuingia madarakani. Kwa jinsi hiyo, wanajituma kufa na kupona kupata chochote mifukoni mwao kwa ajili ya kukidhi matakwa na tamaa zao. Kwa utumishi walionao madarakani, wengi walio madarakani leo, wengi hawako pale kwa ajili ya wananchi, no, wako pale kwa ajili yao kujinufaisha wenyewe, kupata wenyewe. Ndio maana hata hawawazii maendeleo ya nchi. Nikaambiwa wakati treni inajengwa hii speed, high speed inajengwa ya kwenda huko na huko, kuna ambao wako busy kununua matrak ya mizigo kwa maelfu yao. Sasa watu wengi wameshaanza kuwa na shaka kwamba hizi reli tunazojenga hazitaweza kuisha, kwa sababu wako ambao wako madarakani, wao ni jinsi gani watatajirika katika kipindi hiki wakiwa madarakani. Umeme unasumbua sana, lakini wengi wanasema kuna wale ambao wanafaidika na mikato mikato ya umeme hii, kwamba yamkini mikato mikato ya umeme iliyoko ni bandia, siyo ya kweli. Wako ambao wamefanya ni syndicate ya watu fulani kwa faida yao. Walioko madarakani sio wale ambao wananchi waliwataka madarakani, sio wale waliochaguliwa na wananchi, bali ni wale waliopora madaraka hayo. Kwa hiyo wale wa viongozi wa kweli wa wananchi Tanzania wako nje, wamesukumwa nje. Kwa hiyo viongozi walioko madarakani wengi wao wako pale kama mfano wa mazimwi tu ambao yamejiingiza pale, yanawatawala watu ambao hawawapendi, wanawatawala watu ambao hawawapendi. Kwa nao hawana hata sababu ya kuwapenda. Kwa ni kupora tu, kupora tu, kupora tu nchi hii. Tuombee sana nchi hii. Mungu atuondolee hawa watu ambao wako madarakani kama mazimwi, wala ambao wote ambao hawakushinda uchaguzi na wanajijua wote ni mazimwi katika uongozi huu.